Ndoa nyingi zimekuwa na mfumuko sana wa matatizo. Wanandoa wengi wamekuwa sio waaminifu. Wanandoa wengi wamekuwa sio wa kweli. Wamesahau pale madhabahuni kuna maneno waliyazungumza. Walisema kila mmoja kwa mwenzie alisema, nitakupenda siku zote za maisha yetu mpaka kifo kitakapotutenganisha. Lakini leo hii ndoa ambazo zimetenganishwa na kifo ni chache sana. Ndoa ambazo zimejitenga zenyewe ni nyingi sana. Tunasahau kama lile ni agano, na kama ni agano tunaagana na Mungu. Mtu akitoka pale anakuwa sio mwaminifu tena, yale maneno aliyoyazungumza anakuwa ameyasahau. Sijui kama anakuwa amesahau ama amefanya kusudi, lakini nadhani ni kusudi, kwa sababu wanaoana pale ni watu wazima na akili timamu. Unapomwambia mtu nitakupenda siku zote za maisha yangu, tena unamaanisha. Alafu baada ya muda mnakuwa mmeachana, ama kila mtu anatafuta mchepuko. Na ndio leo watu wengi wanahangaika makanisani, kwa waganga, sehemu mbalimbali kutafuta uponyaji, kwa sababu anasahau alizungumza nini. Yale maneno aliyoyazungumza yanazaa, yanakaa, yanaishi. Unapokuwa unasema mimi nitakupenda siku zote za maisha yangu mpaka kifo kitakapotutenganisha, alafu wewe unakuwa sio mwaminifu, ina maana umelivunja lile agano. Na lile agano, kumbuka, ulimwambia Mungu, ulimwambia mwanadamu, lakini Mungu akiwa katikati yenu. Kwa hiyo tunamfanya Mungu ni rafiki yetu, tunamzoea Mungu. Na kwa nini tumzoee Mungu? Tusifanye hivyo. Tuishi maneno ambayo tunayazungumza pale madhabahuni. Pale madhabahu ni kitu kikubwa sana. Leo hii tunapa tabu watoto wetu, watoto wetu wanapata shida, familia zetu zinapata shida, eti kwa sababu watu wawili tu wamekosa uaminifu. Eti kwa sababu watu wawili tu walio hapa pale madhabahuni wamekuwa na tamaa. Mwanamke amekuwa na tamaa ya kumtaka mwanaume mwingine, mwanaume amekuwa na tamaa ya kumtaka mwanamke mwingine. Vitu ambavyo hatuishi navyo milele na milele na havina faida. Jiulize, toka umepata tamaa na kuwa na yule na yule na yule, naomba faida moja tu ulioipata. Ukijiuliza, sidhani kama kuna faida ulioipata. Hebu tuangalie pale tulipoanguka, tuinuke, tuanze na moja, tumrudie Mungu na familia zetu zitapona. Tazama, leo hii kuna wavuta bangi wengi mtaani, kuna mashoga wengi mtaani, kuna watoto wa mtaani wengi sana. Sababu ni ndoa. Wanandoa wakikaa vizuri, jamii yetu itakuwa ni nzuri, jamii yetu itakuwa salama. Ninaongea hivi nikimaanisha kuna mporomoko mkubwa sana wa maadili, lakini chanzo au vyanzo vikubwa ni ndoa. Ndoa haziko salama. Hebu tumrudie Mungu.